Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuzuru kaunti ya Kisii, mchana wa leo amerejea tena katika kaunti hiyo kuzindua ujenzi wa barabara ya Omoringa Nyasara ikiwemo miradi mingine.
Ikiwemo mpango kama hii ya barabara. Hii barabara ya Omoringamo kuja hapa, inakuja hapa mpaka Nyamasege, inateremka mpaka Nyakeyo ng'ambo hiyo, inateremka mpaka Ogembo pande hii. Hiyo barabara zote tumekubaliana, na tulikuja hapa 2017 kuanzisha hii barabara, lakini ilikuja hapo katikati ikakwama kwa sababu tuliletewa siasa ya upuzi. Oh, BBI.
Hii constituency yetu Bomachoge Chache, tuko hapa Bomachoge Chache, Bomachoge Borabu, tuko na Bobasi which I'm sure itakatwa mara mbili, tuko na South Mugirango ya Osoro. Tafadhali tupe county ya Gucha, ndio huku sema peke yake. We need a county.
Kwa hivyo 300 million kwa kuanzia nini? Mogonga ameweka pesa, Motonto ameweka na soko zingine.
Kwenye uzinduzi huo, Rais Ruto amewatahadharisha wale ambao wamekuwa wakifyonza damu ya Wakenya katika serikali za kaunti na ile ya kitaifa. Usemi ambao uliungwa mkono na gavana wa Kisii Simba Arati na aliyemrai rais kuwaunga mkono katika vita dhidi ya ufisadi katika kaunti ya Kisii hasa kwa waliokuwa uongozini.
Wafisadi wote maneno yao ni tatu. Number one, wahame Kenya. Number two, waende jela. Number three, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno ingine. There is no other place ya kujificha. Sijui kama tunaelewana. Hatuwezi kuchukua pesa ya wananchi alafu mtu anaenda anafanya pesa yake na bibi yake. Hiyo haiwezekani. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi.
You as our president, I want to plead with you. Cross the country. Tafadhali, kwa sababu usiposimamisha sasa mambo ya wizi, hata baada ya wewe kutoka itaendelea. Lakini ukikata hiyo mizizi, nimejaribu hapa Kisii, pia napambana na wengine.
Kando na hayo, mazungumzo yanapoendelea, rais na wandani wake wameshikilia msimamo kuwa maandamano ya awali yalikuwa ni uharibifu wa mali.
Huwezi kukubali mambo ya maandamano ya kuharibu mali ya wananchi. Watu wanafanya maandamano, wanalete fujo, maisha inapotea, wanaharibu mali ya wananchi, wanachoma barabara, wanaharibu biashara ya wananchi, wanaharibu mali ya umma, wanalete matatizo. Mimi nimewaambia hawa jamaa, kama mtu anataka maandamano na anaona maandamano ni ya muhimu na iko na faida, kwanza alete bibi yake na mtoto wake, watupe mawe, waendelee na maandamano.
Wale pia wanakutana Bomas, wazungumze tu. Mazungumzo si mbaya, wazungumze tu mpaka 2027. Kuzungumza si mbaya, waendelee kuzungumza, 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 kuzungumza. Ikifika wakati ya kura, tutapiga kura. Kama ni mazungumzo italeta amani, mazungumzo iendelee. Ile sisi tunapinga ni maneno ya nusu mkate. Hatutaki maneno ya handshake, maneno ya nusu mkate ya kugawa slice.
Zablon Macharia, Undugu TV.